Ishara ya kwamba hilo jambo la kiroho linafanyika, itakuwa kuna mvua ambayo itakunyeshea ya kiroho. Ishara ni hii, itanyesha ya kimwili. Mpe jirani yako tano, mwambie mvua ya miujiza.
Mvua ya miujiza.
Sio mvua ya kuotesha mahindi, kuotesha maharage, sio mvua ya kumwagilia, mvua ya miujiza. Yaani maana yake miujiza itatokea upande huu, upande huu, upande huu, upande huu. Yaani miujiza itatoka kama rasharasha kwa mvua, miujiza kama rasharasha, miujiza kama rasharasha. Haleluya! Uko tayari kupokea hiyo? Uko tayari kupokea hiyo? Mwambie jirani yako mvua ya miujiza. Mwambie tena mvua ya miujiza. Mwambie tena mvua ya miujiza. Mwaka tisa. Mvua yaani inanyesha. Siku ya Alhamisi itanyesha kabla au baada. Nitaangalia nitaweka kwenye wakati gani. Sasa inaweza kukukikia sijui na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwani wewe tu. Upako huu haitamwacha mtu kesho kutwa. Upako huu haitamwacha mtu kesho kutwa. Raboshaka. Kanda raboshaka labo. Mungu anafanya muujiza. Jehova anafanya miujiza. Jehova anafanya muujiza.
Napokea Baba.
Leo utoke hapa bila kutendewa jambo. Leo utatoka bila kutendewa muujiza.
Napokea.
Hautatoka bila kutendewa muujiza. Inanyesha kwa ajili ya soko na kazi, kwa ajili ya soko na kazi, kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanaomba kwa ajili ya watoto wao. Inanyesha. Yes. Mvua. Mvua ya baraka ili kuondoa madeni, ili kuondoa shida, ili kuondoa matatizo kwenye maisha. Usimwache mama huyu baba. Oh, nyesha, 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 nyesha. Wajane wanaumia, wamekaukiwa maisha. Wajane wamekaukiwa, waliachwa, walifiwa. Oh! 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 Naona inanyesha, naona inanyesha. Miujiza inaleta baraka, inaleta mafanikio, prosperity, ustawi, ustawi, inaondoa ugumu, inaondoa gonjwa la sukari, inaondoa pressure, inaondoa. Inanyesha, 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 inanyesha. Oh, inanyesha. Hii hapa inanyesha. Hii hapa inanyesha. Oh, pokea, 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 pokea. Pokea. Sio kawaida leo. Sio kawaida leo. Sio kawaida leo. Kuna watu ambao wanapewa neema. Hey, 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 hey. Kuna watu wanapewa neema. Hey, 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 hey. Pokea, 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 pokea. Inanyesha kwenye viti. Unaona mvua ya fedha, mvua ya fedha, mvua ya baraka. Naona mvua, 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 mvua. Hii hapa. Beba leta. Wai! Wai! Oh, inanyesha kwenye viti. Unaona mvua ya fedha, mvua ya fedha, mvua ya baraka. Naona mvua, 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 mvua. Hii hapa. Beba leta. Wai! Wai! Oh, sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida. Mvua ya amani, kwa sababu ana amani nyumbani, ana amani huyu mama, anateseka nyumbani, anateseka kwenye biashara, anateseka na madeni, anateseka na ada ya watoto wa shule, anateseka, hajaolewa, hana mume, ana watoto wawili, lakini hana chochote cha kuwapa, anateseka. Leo mvua inanyesha, mvua inanyesha, mvua inanyesha, mvua inanyesha, mvua inanyesha. Naona mvua inanyesha. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Oh. Ikunyeshe mvua ya Mwenyezi Mungu ikinyeshe, mvua ya Mwenyezi Mungu ikunyeshe, mvua ya Mwenyezi Mungu ikunyeshe, mvua ya Mwenyezi Mungu ikunyeshe, mvua ya baraka, mvua ya wateja, mvua ya pesa, mvua ya viwanja, mvua ya viwanja, mvua ya pesa kujenga.
Mvua. Inaondoa presha. Inaondoa sukari. Inaondoa madeni. Inaondoa ukata wa maisha. Inaondoa ukata wa fedha. Inaondoa majinamizi na mapepo. Inaponyesha hivi mvua. Mvua. Mtakatifu ananena huyo. Mwekee tu mic, mwekee. Oh. Umetenda. Umetenda. Umetuonyesha ukweli. Oh. Hakuna mashaka na wewe. Hakuna mashaka na wewe. Tunakuamini sasa. Oh. Sasa angalia nikwambie. Nani anaamini maneno ya kinabii?
Baba, naamini
Hey, unaamini kwa sababu gani? Nini kithibitisho?
na I have seen it. I have seen it. I have seen it, Baba. I have seen it.
Wow!
You told us and I've seen it.
Wow!
Thank you.
Nani anaamini mimi ni nabii? Nani anaamini? Naamini kwa sababu gani?
Baba, naamini wewe ni nabii, maana ulisema mvua itanyesha na imenyesha.
Itanyeshaje?
Ulisema baada ya ibada.
Kala paradiso. Arabashaka. Nilisema lini? Nilisema lini?
Jumapili.
Nani anaamini?
Namba 7 Jumapili kwenye mahubiri yake alisema leo kutakuwa na mvua ya baraka kanisani, na baada ya maombi hayo mvua itanyesha, kuthibitisha alilolisema.
Aha. Kuthibitisha. Oi, oi, oi. Nani alisikia? Nani alikuwa ibadani? Walioko ibada ya Jumapili fanya hivi. Nilisemaje Jumapili kutakuwa na ibada ya mvua ya miujiza? Na nikasema ishara ya kwamba hilo jambo la kiroho linafanyika, itakuwa kuna mvua ambayo itakunyeshea ya kiroho. Ishara ni hii, itanyesha ya kimwili. Wewe ulikuwa hapo? Njoo kimbiza kwa yule baba.
Nilikuwepo hapo, ulisema kwamba kuna mambo matatu.
Ndio mambo matatu. Ya kwanza
Ndio, la kwanza ulikuwa umeongelea kuhusu Alhamisi ya leo
ya Alhamisi ya leo kwamba kutakuwaje?
kwamba kuna mvua ya baraka na kuthibitisha
Kuna mvua ya miujiza. Ya.
na inaambatana na mvua hii inaonyesha
Nilipokuja hapa niliwaambiaje? Sema nisiitishe mvua sasa kwa sababu itazuia watu.
itazuia watu kuja
Lakini baada ya watu nimebandika mvua kwenye wakati fulani.
kwenye wakati baada ya ibada.
Baada ya ibada. Nilipokuja aliyekuwepo wakati nimekuja hapa nikaongea. Nilisemaje? Waliokuwepo mara kwanza kabisa niliposimama.
Ulipokuja uliangalia angani ukasema ngoja kwanza niiseti vizuri.
Ngoja niseme vizuri.
Ngoja niiseti vizuri. Baada ya ibada nitaiachia.
Basi. Basi. Basi, basi. Ulikuwepo? Leta mic. Leta mic. Kimbia. Mpe aeleze.
Bwana Yesu asifiwe. Baba alisema Jumapili tutakuwa na mvua ya miujiza.
Mvua ya miujiza.
Ya miujiza.
Yaani mafundisho ya kiroho yenye miujiza.
Yes, lakini akasema pia nitanyesha mvua, lakini nitaachia kwanza watoto wakishaingia ibadani, nitaachilia mvua inyeshe. Na ndio hii tumeona na tumenyeshewa.
Baba.
Jumapili nilisemaje?
Ndio baba. Ulisema siku ya Jumapili Alhamisi kutakuwa na ibada ya miujiza na itathibitishwa na mvua ya miujiza itakayonyesha ila kabla au baada.
Ibada ya miujiza. Ila kabla hizi ambazo umenyesha Utaenda kuwa milionea kwenye huduma hii. Utaenda kuwa milionea kwenye huduma hii. Utaenda kuwa milionea.
Napokea.
Utaenda kuwa milionea.
Napokea.
Nasema utakuwa milionea.
Napokea baba.
Nasema utakuwa milionea. Hey!
Power.
Sloge. Lazima utakuwa milionea.
Napokea nabii.
Lazima utakuwa milionea. Lazima utaenda kuwa milionea.
Baba napokea.
Ng'ang'ana, pambana.
Napokea baba.
Kama ulisikia Jumapili ukashiriki leo kwenye tukio, kwisha habari. Utakuja kuwa bilionea. Bilionea.
Napokea baba.
Na kuona bilionea.
Napokea.
Na kuambia exactly.
Yes, Daddy.
Billionaire, you are a billionaire.
Yes, napokea baba.
Utakuwa bilionea.
Napokea baba.
Naona moyo wako unapanuliwa.
Yes.
Kuna vitu unapitia inapanua imani, kwa sababu kuna pesa mingi Mungu atakuletea.
Yes, yes, Daddy. Napokea baba.
Na Mungu anataka ufahamu wako uwe mpana zaidi, na moyo wako uwe mpana zaidi.
Ndio. Ndio baba.
Mungu amekupa interview kwa ajili ya kupokea hiyo hela.
Napokea.
Mungu amekupa kwa ajili ya kupokea hiyo hela.
Napokea baba.
Chukua kabisa, hiyo ni haki yako.
Amen.
Maneno nakwambia, hiyo ni ya kwako.
Napokea baba. Napokea baba.
Yule ataondoka na anaona kama anakufa.
Napokea baba. Napokea baba.
Utakuja kwa kaa salama.
Napokea baba.
Na andika haya, maana ni ukweli. Mambo makubwa yanakuja kutokea.
Napokea baba yangu.
Na kuona unakuja kuwa, alafu naona utakuja, naona gari fulani ambayo utakuwa kununua new model RAV4 new model, na naona unakuja nayo. Naona muujiza wa fedha inaenda kuangukia.
I receive.
Naona mwaka kesho, mwaka kesho, mwaka kesho utakutana na kijana wa kizungu.
I receive, Father. I receive, Daddy. I receive. Jesus Christ.
Naona kijana fulani wa kizungu, na huyo kijana namuona kama German man, German, German, German.
I receive, Daddy. Thank you.
Naona kama kijana wa Kijerumani.
Napokea baba yangu.
Naona mnakuwa mnaongea, mnaongea.
Napokea.
Naona huyo kijana atakuwa anasafiri kwa usafiri wa gari fulani lenye rangi ya kijani, Abercrombie, Abercrombie, Abercrombie.
Napokea baba. Oh Jesus, napokea. Napokea baba yangu.
Watu kuna kampuni inakuwa inasafirisha Abercrombie.
Napokea.
Naona huyo kijana atakaa kama mwezi mmoja. Naona kuna neema ambayo atakuja karibu na sehemu unafanya kazi.
Napokea.
Naona Arusha Hotel.
Jesus, napokea.
Naona Arusha Hotel.
Napokea.
Naona ataongea, ataongea.
Napokea.
Naona atarudi, ataenda kwao.
Napokea.
Naona pesa ambayo unaanza kutumiwa, pesa mingi, utajenga, utanunua gari. Naona utakuwa una proud kwa ajili ya Bwana.
Amen. Power. Unabii wa moto.
Mungu ananiambia chukua utayari wa kufungua watu.
Ndiyo baba. Amen, asante baba.
Ameshakupa kibali ya upako wa kufungua watu.
Amen, napokea baba. Napokea.
Anasema mikono yako inajaa mafuta.
Ndiyo baba. Oh.
Yoyote utakayemwombea kwa ukimwi, kwa nini, kwa lolote, atapona.
Power. Woo. Power moto.
Kweli.
Ndio baba.
Sijui kama umejitambua.
Nimejitambua baba.
Mungu amekuandaa kwa ajili ya familia yenu.
Napokea baba.
Nyota ya baraka haiko kwa mume wako, iko kwako.
Ndio. Napokea baba.
Naona mume wako atakuja naye kufanikiwa na kujiproud kwa ajili yako.
Napokea baba.
Naona kuna baraka ambazo punde, naona si muda mrefu zitaingia katika maisha yako.
Ndio. Napokea baba.
Na naona inalipuka kwenye moyo.
Oh, napokea.
Alafu inalipua ndugu zako, inalipua familia, inalipua. Receive, receive. Receive, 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 receive. Hey, chukua huko kwenye viti. Sheria. Sauti sheria. Sauti sheria. Sauti sheria. Sauti sheria.
Tabiri baba.
Kaparado dodo.
Oh.
Kuona katika ulimwengu wa roho kuna shida ambayo inatokea na naona kwenye mikono yako.
Napokea baba.
Nikaona mikono ambaye imewekwa gloves. Nikaona hakuna pesa ya akiba. Nikaona unapata hela, ulikuwa unapata hela lakini sasa hivi hamna.
Ni kweli baba.
Umeporomoka na ulikuwa una hali fulani nzuri, imepotea.
Kweli kweli baba. Ni kweli baba.
Hauna tena, maana wewe ni mateka Na kuna mtu ulienda kusalimia hospitali, ni mtu namuona sijui shangazi.
Ni kweli baba.
Kuna nani alikuwa anaumwa ulienda kumsalimia?
Nilienda Dar es Salaam kumwangalia shangazi yangu.
Kapure Kadula. Kapure Kadula. Kapure Kadula. Kapure Kadula. Kapure Kadula. Kapure Kadula. Mimi nilikuwepo?
Haukuwepo baba.
Sikuwepo.
Haukuwepo.
Nimeonaje ulisafiri kwenda kwa mtu kumwangalia mgonjwa na nikajua mgonjwa mwenyewe ni shangazi.
Haukuwepo baba.
Wewe ni nabii, tena nabii wa kweli.
Na kuangalia kuna mchawi alimloga anaitwa Recho.
Ndio.
Alipomloga nikaona ya ule uchafu uko juu ya yule shangazi. Nikaona Margaret, si Margaret, Maria,
Maria ni shemeji yangu.
Maria shemeji. Mlienda wote?
Hapana, mimi nilimwacha.
Ulimwacha, lakini ulikuwa una karibu naye na mlikuwa kwenye mipango.
Shemeji yangu. Ni kweli.
Tabiri baba, chambua chambua, mtu wa Mungu.
Suria alopraniko kotia.
Napokea.
Nilipoangalia nikaona ulipokwenda ile roho ilivaa mikono yako kupitia ile ambayo ulisafiri nayo na ile ambayo uliacha.
Ni kweli.
Naona wakati ulikuwa kuna vitu vya kuweka kwenye vitu sehemu ambayo ulikuwa unaweka chupa ya maji, chupa ya chai, naona vitu ambavyo uliweka pale.
Ni kweli baba.
Naona alikuwa anatumia simu ya smartphone ya
Ni kweli baba.
Tecno.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Nikaona Raphael, I don't know, Raphael mchawi, Raphael Recho. Naona wale wawili na ni mtu ambaye ni mtu wa Kilimanjaro. Wewe ni Mchaga au kabila gani?
Ni mgoni.
Ni Mgoni. Naona yule ni Mchaga, Wachaga fulani ambaye alichukua kibali chake wakampiga, na kila mmoja ambaye ataenda kuangalia akiwa kwenye mapigo ya wale waje kichawi, naye anashiriki. Na ndio maana ukimwangalia hata shemeji wako haiko vizuri.
Nisaidie baba. Nisaidie.
Sehemu ni, naona sehemu ya kuuza madawa.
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 Madawa ni mke wangu ndo anauza.
Mke wako ndiye anauza madawa. Naye anayo hiyo roho. Madawa.
Mke wangu.
Ameshafalisha hiyo roho. Kwa hiyo saa nyingine namuona hauzi chochote. Amekaa tu.
Saidie dadi, saidie nabii, saidie mtu wa Mungu.
Nao una madeni, unayo madeni, unadaiwa mengi.
Ni kweli baba. Mengi sana.
Naona hata saa nyingine unataka kutoroka kikimbia.
Nadaiwa milioni 160.
Milioni 160.
Oi, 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 oi. Saidie baba.
Leko Sokoto Romoto. Leko Sokoto Lemondo. Bwana kaniambia nikuombee. Na akaniambia mwambie amini.
Niombe baba.
Mungu anaenda kugeuza vita ulivyokuwa unapitia. Havitakuwa vya kwako, itakuwa vya Bwana.
Nisaidie.
Kuanzia leo vita ambavyo unadaiwa hautadaiwa wewe, utakuwa anadaiwa Yesu.
Napokea baba. Napokea baba. Napokea baba.
Yale mashetani naiondoa leo hayatakuwepo. Na kwa mke wako haitakuwepo.
Napokea baba.
Na kwa shemeji haitakuwepo.
Yeah.
Nani anaitwa Joseph?
Napokea baba.
Joseph. Josefu.
Josefu ni mjomba wangu.
Ni mjomba wako na yeye.
Josefu mjomba wangu.
Aliwahi kushikwa kupelekwa jela.
Alifungwa, alikuwa anafanya kazi.
Alifungwa. Kapra de kosa. Kataraba. Karabosha. Rope kata na mote leketa. Mungu wa roho. Mungu ananiambia familia yako yote ukisimama anaenda kuikomboa yote. Msogeze. Wewe unayoyasema ni sawa?
Kabisa.
Unayakubali?
100%.
Leo Mungu anakufungua kabisa. Na umeshiriki kwenye baraka hizi ya leo. Hautakaa ukaumia tena kwa sababu ya mambo haya.
Napokea baba.
Madeni kwako nayamaliza.
Napokea baba.
Milioni 100 na.
Napokea baba.
Lakini nakuhakikisha Yesu ni mkubwa kuliko milioni 100 na.
Neno lako ni sheria.
Nimefurahi, nikacheka. Nilipokuwa nafurahi na kucheka, Mungu ananiambia umepatia. Nikasema nini? Anasema huyu baba ataenda kushangaa na familia kwa sababu anaenda kubariki.
Kwa jina la Yesu.
Unaenda kubarikiwa mpaka ushangae.
I receive it, Baba.
Utaenda kubarikiwa mpaka ushangae. Utaenda kubarikiwa mpaka ushangae.
I receive it. I receive.
Naona ulikuwa umechoka sana.
Nilichoka baba, kazi nilipoteza.
Naona nini furniture ulipoteza.
Kazi nilipoteza.
Na nini naona kitu cha mganga.
Nimetembea sana kwa waganga wengi.
Ulikuwa unagusa gusa vitu vya ganga, umeweka pale nyumbani
Almost waganga 30.
30.
Oh.
Yani before kupoteza kazi nimetembea waganga 30.
Oh, una hiyo madawa pale nyumbani au umeshatupa tu?
Yote nimetupa. Mengine yalikuwa kwenye wallet nikatupa.
Hebu toa.
Na nikaweka hii hapa. Dada moja akaweka hapa.
Ulitoa hiyo ukaweka namba 7.
Nikaa na saba.
Sasa weka. Naona watu wanavyoteseka.
Ndio baba.
Waganga almost 30.
Ah.
Alichoka.
Kweli.
Mimi nilikuwa na wewe.
Haukuwa baba.
Najuaje umeshika mambo ya kiganga na nataka nikague mikono?
Mengi sana baba.
Haya.
Wewe ni nabii wa Mungu.
Haya. Na nataka nikuombee sasa.
Niombe baba.
Naomba maji ya birika mtumishi. Nataka nikuombee na nioshe nyota yako.
Niombe baba.
Na utaenda kupata kazi yako.
I receive baba.
Kwa jina la Yesu.
Utaenda kupata kazi yako.
I receive baba.
Napokea.
Utaenda kupata vitu vyako.
I receive baba.
Robo kosokotia.
Yandorobosika.
Rakabakatonokosa.
Arabobos.
Eruko koko, eruko koko, eruko koko, eruko koko.
Yes.
Eruko koko, eruko koko.
I receive.
Fanya hivi mikono. Hey! Hasia. Hasia kaka. Hasia kila sehemu. Nyanyua tayari. Nyanyuka. Naosha nyota yake. Osha mikono.